Habari ya jioni mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai upo salama. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, maandamano ya kupinga utawala wa William Samoei Ruto ambayo yanaongozwa na vijana wa Generation Z yanaendelea kushuhudiwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya, ambapo vijana pamoja na Wakenya wengine wameweza kuungana huku wakiendelea kupinga uongozi mbaya kutoka kwa viongozi wa hii serikali ya Kenya Kwanza. Na siku ya leo mtazamaji wangu, maandamano yameshuhudiwa pale Thika sehemu za Juja baada ya vijana kutoka chuo kikuu cha Jomo Kenyatta waliweza kujitokeza na kuandamana huku wakiimba nyimbo na kusema kwamba Ruto must go, Ruto must go. Hii ni siku chache baada ya mmoja ya wanafunzi kutoka pale Jomo Kenyatta aliweza kuuawa ndani ya maandamano ambayo yalikuwa yanafanyika hapa nchini Kenya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Na mtazamaji, baada ya haya maandamano kumekuwa na tension kubwa sana ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa hivi mtazamaji wangu, ningependa kukufahamisha kwamba Inspector Jenerali wa Polisi Japhet Koome ameweza kujiuzulu baada ya kukashifiwa kuhusiana na zile vifo ambazo ziliweza kushuhudiwa wakati maandamano yalikuwa yanafanywa hapa nchini Kenya na vijana wa Generation Z. Na William Samoei Ruto amechukua hatua mara moja baada ya Japhet Koome kujiuzulu na kumappoint aliyekuwa mdogo wa Japhet Koome ambaye anajulikana kama Douglas Kanja, ambaye sasa ndio Acting Inspector General of Police. President Ruto appoints Douglas Kanja as the Acting Inspector General of Police. Hii inatokea masaa machache mtazamaji wangu baada ya Japhet Koome kuweza kujiuzulu, kwa sababu vijana wa Generation Z wamekuwa wakisukuma Inspector Generali wa polisi aweze kujiuzulu kwa sababu yeye ndiye anahusika na vile vifo za Wakenya ambao waliweza kupoteza maisha yao, ama wale vijana wa Generation Z ambao waliweza kuuliwa na maofisa wa usalama wakati hao vijana walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya kupinga utawala wa William Samoei Ruto pamoja na kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Na mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa na kuletea habari kama hizi muda usiokuwa mrefu. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijatamatisha, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, na pia nakuomba uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.